Nimeona vitu mingi ya kufurahisha, lakini huyu jamaa hajanifurahisha. Hapo CBD hajaonekana juu anajua president anaishi hapo.
Hapana brother, wacha labda nikueleweshe vizuri. Pengine haujaelewa. Ni kasehemu ambako kanauza. Sasa hii sale, hii inaitwa sale hata si sale. Ni yani inauzwa.
Basi fanya hivi ndio tuelewane sasa. Hebu tafsiri hii kitu kwa Kiswahili sasa. Hapa plot ni nini? Alafu hii nini? Alafu hii tunaona masomo ni kama inakulana mahali.
Sasa bro, sikiliza sasa, nisikilize.
Masomo inakulana mahali naona.
Unisikilize vizuri sasa. Sasa hii plot ni kumaanisha ni kasehemu fulani ama ni kashamba. Alafu hii for ni for sale, ni kashamba ambako kanauzwa.
Kakubwa.
Unaona? Sasa hii sale ni kumaanisha ni kama sasa mfano kusema unataka kuuza kitu fulani.
Hapana ndugu yangu. Hapana ndugu yangu. Saa hii unataka kuniambia sare ni ya kuuza.
Hii sasa ni sio ya kuuza. Sasa hii ni kumaanisha ni kitendo chenyewe kinafanyika, yani kuuza. Sasa hiyo shamba yenyewe ndio inauzwa.
Mi hata naona ulikuwa tu mwalimu wa Kiswahili, hata hii Kizungu ilikupita. Plot for sale, yani inasema ploti hii shamba ya sale. Yani sale ni mtu. Na ni vile tu nashangaa na hii government ya Kenya hata haijai kutana na sale.
Hapana bro, hapana. Hapana brother, kwani
Sale amechukua tu hii country ya Kenya tu amenunua tu mashamba huko Bungoma tu, huko Busia tu.
wewe bro,
Ukiendanga hata Kisumu tu unapata plot for sale. Na huyu sale sijai muonako.
sikiza brother, sikiza brother, hii ni kampuni kama nilivyokueleza mwanzo inauza hiyo. Sasa kwani
Najua vile naona tu ni kama wewe ni mtoto wa Sale tu. Ni vile tu sijuangi.
watu wengine kwani mlisomea wapi?
Ni vile tu sijuangi.
Plot for sale kitu imejiandika vizuri, unashindwa
Yaani nakuonanga hivi na kumbe wewe ni mtoto wa Sale. Najua nimejaribu kujuanga huyu nani huyu Sale anaitwa nani.
kusoma. Kitu kidogo tu plot for sale, yani shamba inauzwa.
Hakuna bwana, ni kama kuna kitu kuna mahali masomo inakulana.
Ah!
Chui Sale, Sale huwezi nisomea sele kwa sababu sele ni ile S E double L.
Bro.
Hapo unaona kuna A alafu L alafu kuna E. Hapa kuna kwanga S E double L L L huku mwisho.
Wewe.
Alafu mbona hapa inakuwa hapa na sale. Huyu inamaanisha huyu Sale ni mtu sijui ni Mjaluo, sijui ni Mkamba, sijui.
Brother, umezaliwa wapi?
Si nizaliwa tu kwa nyumba.
Sasa
Kusaliwa inaingiaje na hii sale hii?
na ulisoma?
Kusaliwa, sikusoma, nilisomanga tu mchana, ni vile tu nilienda jioni pia naye.
Sasa kama ulisoma unashindwa kusoma, ulisoma Kiingereza, English.
Si Kiingereza ndio ile nilisoma sijui nilisoma hapo Kimombo, sijui Kiingereza, sijui vitu kama hizo.
Sasa hiyo ulifundishwa na mwalimu kusoma, unasoma aje?
Nilifundishwa hii sasa hapo umekuja vizuri. Unakumbuka zile vitu tulikuwa tunasoma saa se si vitu kama hizo saa se si zozu vitu lale li lolu. Sasa ndio hizi sasa tunakuja sale. Lale li lolu sasa
Kiingereza sasa, kwa Kiingereza.
si ndio hiyo sasa ndio sale si china ya mtu sasa china ya mtu iko na Kiingereza na Kiswahili bwana.
Bro. Sasa hapa ni kama
Changa kunibeba ujinga bwana.
kutwanga maji kwenye dingi sasa.
Ah, acha kunibeba ujinga bwana. Soma vitu vile imeandikwa bwana. Acha kusoma vitu vile unafikiria bwana.
Nenda tu brother, nenda tu basi.
Kitu imeandikwa tu vizuri, mbona unasoma?
Wewe
Nitaenda tu lakini naona ni kama hii ni kijana ya huyu jamaa.
hatuendani, enda nenda.
Lakini huyu jamaa nitakuja tu kuandika kama ni baba yako nipatie namba yake nimpigie.
Nenda tu bro, nenda tu bro. Kama umeshindwa kusoma hiyo kitu kidogo.
Tunaona naona tu president anakaa tu. Huyu jamaa ananunua tu Kenya mzima.
Nenda tu bro, sisi tunafanya
Ukienda kwa Kajiado amenunua tu kila mahali, unapitaka tu kwa kichaka plot for sale. Unapitaka tu plot for sale. Yaani sale atanunua tu Kenya mzima. Sasa hii building tumejenga tu Kisumu.
Tulitoka wapi watu wengine?
Sasa hii unaanza kunipandikia kwa building hapa. Hii nyumba tumejenga tu kwa pesa yetu ati plot for sale.
Sawa bro, sasa mimi hata sitaki kelele mingi. Nenda tu bro, hii biashara imekushinda hiyo.
Unaona ni kelele kwa sababu uelewi.
Hii imekushinda.
Ni kelele kwa sababu uelewi, lakini usale takuja kukutana tu na yeye.
Bro, imekushinda hiyo.
Kama ni kwenda kotini taenda tu na yeye.
Nenda tu bro. Nenda tu brother.
Haina shida.
Nenda brother, imekushinda.
Wewe chukua tu mashamba ya watu tu bure.
Hii biashara imekushinda hii bro.
Unanyang'anya tu watu mashamba ati wewe sale juu namba yako andikangi. Hata koti na kuogopa tu. Ni sawa, tapambanako tu na yeye mwanaume tu.
What? Wow. Plot for sale. Watu wengine walisomea wapi bwana? Eh? Kitu imejiandika vizuri. Plot for.